Yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bugia kila kitu, unaharibu. Mama yake na Samsoni Mungu alimkataza, na ndio maana lazima tujue ya mama, Mungu alimkataza. Kwa nini Mungu alimwambia usinywe pombe? Kwa nini Mungu asingemwambia kwamba asifanye jambo lingine? Kwa nini amwambie usinywe pombe? Kwa sababu mtoto aliyepo tumboni mwako ni mnadhiri wa Bwana, ni nadhiri ya mnadhiri. Kwa nini Mungu amkataze mama Samsoni kuendekeza pombe na amwambie kabisa na mwanao akizaliwa asiendekeze pombe? Akina mama mnisikilize, ikiwa unatamani kutengeneza neema kubwa ya mtoto wako baadaye, hauruhusiwi kunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jambo lazima uzingatie. Pombe hautakiwi kuziendekeza. Ndio maana Samsoni baadaye alipokuja kuvunja sheria na kanuni, akajikuta nywele zimekatwa na macho yamepigwa upofu. Mambo mojawapo ambayo yanaleta upofu wa macho ya kiroho ni pombe na uzinzi ambao Samsoni aliufanya. Unapoendekeza pombe, unapoendekeza uzinzi, macho yako ya rohoni hayawezi kuwa na nguvu. Ndio maana kwenye eneo lolote lenye kiongozi mzinzi, kiongozi mlevi, lilevi la hali ya juu, lazima atapoteza maono, lazima atapoteza heshima, lazima atapoteza mamlaka, lazima atapoteza umiliki. Kwa kuna kiongozi wako na muheshimu, lakini kuna